CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mimi tathmini yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais amejaribu kukava kila ambacho amekizungumza, kwa sababu yani sio kukava kila alichokizungumza, ni kwamba amepambana kukava yale ambayo aliyaahidi na kuyafanya. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Magufuli ni kwamba kila alichokiahidi kimetekelezeka na sisi wote ni mashuhuda. Yani vitu vyake sio vitu vya kuambiwa yani au vya kufikirika, ni vitu ambavyo akikwambia reli unaiona reli, akikwambia barabara unaiona barabara, akikwambia flyovers unaiona flyover, akikwambia kwamba umeme wa sigazi unaonekana ni kazi ambazo amezifanya. Ni mimi niipongeze tu kwa sababu ni mtu ambaye anatenda yale ambayo anayasema, na haya anayoyafanya si kwa ajili yake yeye ama ya familia yake ama ya ndugu zake, ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mtu wa namna hii anapaswa aungwe mkono, na mimi kama mbunge ambaye nilikuwa mbunge wa upinzani nimeamua nirudi pembeni nimuunge mkono. Nitaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hekima, nguvu na ujasiri wa kuhakikisha kwamba anasaidia hili taifa. Haya aliyoyafanya sio kila mtu anaweza. Unajua, bahati mbaya sana Watanzania wanafikiri kwamba kila mtu anaweza kuwa rais na kuyafanya. Ndio maana unajiona nchi nyingi zimekuwa na marais wengi sana, lakini katika historia utaona nchi zinatamka baadhi ya watu ambao wametekeleza ile ahadi. Ni kweli kabisa viongozi waliopita wameweka misingi imara, lakini na huyu amefanya kitu ambacho sisi ndio mashuhuda wa kazi yake.
Wananchi wako sasa unawaambia nini? Miaka 5 yako imeisha.
Na mimi wananchi wangu nafikiri wao ni mashuhuda kwa sababu na mimi nimesimamia. Unajua unapokuwa mbunge wa upinzani kiukweli sisi hatuna ilani ya kusimamia, lakini yale ambayo tumeahidi tunaangalia vile vile ilani ya CCM. Kama ilani ya CCM kuna mambo imeahidi Momba, tunahakikisha tunaisimamia ipasavyo ili serikali iweze kusaidia. Kwa hiyo kwa mfano umeme, kulikuwa na kata sisi wakati naingia madarakani tulikuwa hatuna hata kata moja umeme, sasa hivi kata 10 zina umeme, kata 14. Tulikuwa tuna tatizo la daraja la Mto Momba ambalo wananchi wetu walikuwa wanakufa sana pale, lakini leo utaona lile daraja limejengwa bilioni 17.7 na limekamilika. Wananchi leo wanapita wamefurahi. Ilikuwa ni kiteputepu wakati wa mvua wananchi hawawezi kupita. Mradi wa umwagiliaji wa Naming'ong'o bilioni 4.8 umekamilika. Sasa hivi lile eneo ardhi yake imepanda juu, yani kukodi tu eka moja unakodi mpaka shilingi 250,000 mpaka 300,000. Ni eneo, yani hiyo ndio unaona faida. Awali ulikuwa lile eneo unakodi kwa shilingi 10,000 20,000 kwa eka. Leo wananchi anapata 250,000 kwa eka kwa kukodisha, sio kwa kuuza ardhi. Lakini vile vile utaona kwamba tumepata soko kubwa la kimkakati la mazao la kisasa kabisa bilioni 8. Lipo katika hatua za mwisho. Ukienda pale leo utashuhudia tumejenga nyumba za watumishi halmashauri ya Momba 20 kwa bilioni 2 ambazo zimekamilika na watumishi wanakaa pale. Sasa iko miradi mingi, miradi ya maji Chitete pale milioni 542, kuna miradi ya maji Ndalambo milioni 400 na kitu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tumeifanya, zaidi ya bilioni 30 za ndani sisi tumezipata. Kwa hiyo uzuri wananchi wa Momba ni mashahidi na wamefurahi sana, na cha ajabu sana wananchi wa Momba wameniambia, Mheshimiwa Silinde, sisi tulikuwa tunajua unachelewa, lakini tulikuwa tunaamini kwamba kuna siku utafanya maamuzi, na leo nimefanya maamuzi sahihi, na niseme nimetoa mzigo katika moyo wangu. Namshukuru Mungu kwa huu uamuzi ambao nimeufanya.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.